Wewe kuja hapa karibu usikize. Tuju hajajikidnap. Kulingana vile nimefuatilia taarifa, Tuju anasema Tuju leo amekuwa katika hospitali na nimeona kina Kalonzo wameenda pale kama maloya, kama lawyers pale. Kalonzo ameenda kutetea Tuju, na vile nimeona Tuju, si ati Tuju kuna mtu, nyinyi mnajua vizuri story ya Tuju, kwa sababu Tuju yeye hiyo 2.5 yenye wanasema Tuju ama hiyo mali yenye Tuju wanasema pesa Bungoma County, Luhya kamili. Hii mada ambayo nilileta hapa ya EACC, hii mada ya EACC ndio nataka kuongelea. EACC kulalamikia kwamba huu si wakati mzuri ambao tunafaa kuwa tunaingia kwa kampeni. Kulingana na mimi, Mr. Speaker, kulingana na mimi EACC sitakubaliana nao kwamba sisi tumeanza kampeni mapema. Hii kampeni ambayo tumeanza mapema ni mzuri kwa sababu wale wamesoma kidogo tunasemanga early bird catches mothers worm. Ukitangulia mapema utafika. Kwa hivyo wasinung'unike, sisi wacha tuanze kampeni, wacha tupige kampeni mapema, ndio kila mtu ajitafutie nafasi ama umaarufu. Wakati ikifika, mtu atakuwa amejimarket, watu wamemjua, amejiuza vizuri, na kila mtu atakuwa anajua nani ndio fulani, huyu ndio anaenda kusimama katika kiti fulani. Lakini tukisileki tuseme tulale kidogo, pande hii ingine sisi tumelemewa, pande hii ingine tutalemewa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, wacha tupige kampeni mapema kwa sababu hii kampeni ya mapema itatuokoa. Namba 2, mambo ya Tuju. Tuju, vile watu wanaongea hapa, nimesikia memba anatoka hapa anasema Tuju amejikidnap. Tuju hajaji, wewe kuja hapa karibu usikize. Tuju hajajikidnap. Kulingana vile nimefuatilia taarifa, Tuju anasema Tuju leo amekuwa katika hospitali na nimeona kina Kalonzo wameenda pale kama maloya, kama lawyers pale. Kalonzo ameenda kutetea Tuju, na vile nimeona Tuju, si ati Tuju kuna mtu, nyinyi mnajua vizuri story ya Tuju, kwa sababu Tuju yeye hiyo 2.5 yenye wanasema Tuju ama hiyo mali yenye Tuju wanasema wamchukue, nyinyi mnaelewa ni pande gani yenye napika Tuju vita. Kalonzo wameingia pale kumuokoa, na Tuju alikuwa anafuatwa na magari zenye hazina number plate. Sasa kwa leo vile mimi nimeona Tuju analalamikia kwamba afya yake, wale maaskari wenye walimshika hiyo siku, wale maaskari walimharass. Sasa angeweza kuingia kotini leo, ndio maana mnaona Kalonzo waliandamana na yeye pale. So nyinyi nataka kuambia watu wa Lakeside, msimame na mtoto wenu Tuju, kwa sababu mnaelewa hii Kenya vile inaenda. Mtu atapotea tu kiolela kama wengine vile wanapotea. Haya, mumesema opposition, mtu kama Gachagua akishika mtu mkono, Gachagua akishika mtu mkono, mtaona kutaenda aje. Mimi nataka kuambia Gachagua ako tu sawa. Yeye tunajua yes, anaweza kosa kusimama ama kama koti itaamua imwachilie anaweza simama, lakini kama atakuwa na issue na koti, Gachagua atakuwa kama kingpin ama kingmaker, atatushikilia tu. Gachagua atatushikilia na atupatie mtu, na si ajabu huyu mtu wenye nyinyi mnaona tu mnasema Sifuna Sifuna Natembeya Natembeya. Mimi nataka kuambia Sifuna, Natembeya na Kalonzo na Matiang'i, mshike, msimame imara. Nyinyi simameni imara, kwa sababu mahali tunaelekea ni pahali pazuri. Kina Sifuna, Natembeya, Kalonzo, mkiwa na Matiang'i na wengine, mshikane kwa sababu meli imeng'oa nanga, tunaelekea mahali ambapo inafaa.